Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? E bana, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo kubwa zaidi ni kuhusiana na mtanange wa Simba Sports Club pamoja na Azam Football Club, ikiwa ni michuano ya kombe la FA nchini Tanzania, na mwisho wa siku ni kwamba Azam ameweza kuweka rekodi mpya. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa Simba Sports Club wameweza kuendeleza mwendelezo mbovu kwenye mechi tofauti tofauti ambazo wanakuwa wanashiriki, na hii ni mara baada ya kuchabangwa na Azam Football Club kwenye michuano au ya FA, ikiwa ni hatua ya nusu fainali kuitafuta hatua ya fainali. Dakika 90 kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona zinaenda kwa maumivu makali, na Simba kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona wanaona wenyewe kwa macho yao wakipokea kichapo kizito kutoka kwa Azam Football Club kwa bao 2-1, na hivyo Azam kuweza kujiandikishia nafasi nzuri kabisa ya kwenda kwenye hatua ya fainali wakiwa wanamsubiri mshindi kati ya Young Africans pamoja na Singida Big Stars, mechi ambayo mpaka hivi sasa bado haijatajwa kwa sababu TFF aliweza kubadilisha ratiba na kusema kwamba baada ya mechi ya Young na Marumo Gallants kupita basi wataweza kuipangia ratiba. Ni mechi ambayo imeshuhudiwa Azam wakiwa kwenye ubora mkubwa kuanzia eneo la defense line hadi kwenye matumizi ya nafasi kwenye eneo la ushambuliaji, na hivyo kuweza kuacha mbali Simba ambao leo imeshuhudiwa Simba moja ambayo ni mbovu sana, Simba wachezaji ambao wachezaji hawajajituma kiasi ambacho mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanategemea, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba walijua kwamba leo wachezaji wao wataingia wakiwa na moyo wa kupambana ili kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kuchukua kombe la FA kwa msimu huu, kwa sababu makombe mengine yote wameweza kuyakosa kwa msimu huu hapa, kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa matumaini ni dhaifu hali, kwa sababu hivi sasa labda Yanga apoteze mechi zote zilizobaki na Simba ashinde mechi zote zilizobaki, kitu ambacho kiuhalisia ni kigumu sana, kwa sababu Yanga anahitaji pointi 3 tu ili waweze kutangaza ubingwa. Kwa hiyo ligi kuu ya NBC Tanzania bara Simba wameikosa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika wameishia robo fainali, michuano ya FA ndo hii leo wamechabangwa na Azam na wanaishia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo bado ni maumivu makali. Kikubwa ni kwamba hivi sasa shabiki wa Simba lazima wakubali kwamba Simba inahitaji mabadiliko makubwa ili msimu ujao angalau waweze kufanya vizuri kwenye michezo ambayo watakuwa wanacheza au michuano pia ambayo watakuwa wanashiriki. Lakini kama hali itakuwa hivi hivi, basi ukweli ni kwamba Simba watakuwa na nafasi mbovu sana. Yaani leo nimeshuhudia Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao Simba Sports Club wamekuwa wakiwategemea, akishindwa kutumia nafasi clear chances ambazo amezipata mbele ya lango la Azam. Unaona, kwa hiyo inaonekana kwamba hata eneo la scoring Simba kiwango kimeshuka sana. Wachezaji wao tegemeo bado hawajaonyesha kiwango bora kabisa kwenye mechi dhidi ya Azam. Yote kwa yote ni kwamba wakati unamsifia anayekimbia, basi msifia na anayemkimbiza. Mimi nawapongeza Azam kwa kuonyesha kiwango bora mbele ya Simba, kama ambavyo wao wenyewe walikuwa wamesema hapo awali kwamba mechi hii wanaenda kuendeleza utemi mbele ya Simba Sports Club, na Simba Ilikuwa ni wazi kwamba hawakutakiwa kutegemea utelezi mbele ya Azam ambao na wenyewe michuano hii wanahitaji sana ili angalau waweze kuchukua kombe la FA na hivyo kujihakikishia nafasi moja ya kuchukua taji moja kwenye msimu huu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Kwa hiyo ni jambo ambalo ndio kubwa kwa hii leo. Mtazamaji, wewe unaweza kunijuza umeonaje kiwango cha Simba hivi sasa? Ukiwaona Simba Sports Club yani ni kama kikosi ambacho kipoje? Yani hebu nijuze kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, afanya hivyo ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Hii itakuwa njema zaidi na timu nzima.